Karibu katika habari kuu kutoka Daily News Digital. Jina langu ni Ali Mfaume. Rais Samia Suluhu Hassan ameongoza uzinduzi wa mkakati wa uelimishaji wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 leo Septemba 14 katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Rais Samia amesema bila kuwa na hesabu au takwimu sahihi haiwezekani kugawa rasilimali na kutoa huduma kwa haki na uwiano. Sensa husaidia utekelezaji wa miradi ya maendeleo, kukokotoa pato la taifa la mtu mmoja mmoja na ajira, kujua ongezeko la watu na kupanga shughuli za kisiasa. Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega amewataka viongozi wa serikali kuanzia ngazi ya vitongoji, vijiji, kata na wilaya kuhakikisha wanaunda kamati za maridhiano kwa ajili ya kusuluhisha migogoro ya wakulima na wafugaji ambayo imekuwa ikileta madhara kwa jamii. Ulega ametoa agizo hilo kwenye ziara aliyoifanya katika kijiji cha Nakiu kilichopo wilayani Kilwa mkoani Lindi baada ya kupokea kero zilizohusu mgogoro kati ya wakulima na wafugaji. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Dr. Ashatu Kijaji ameitaka management na watumishi wa wizara yake tambue dhumuni kuu la wizara hiyo ni kuwatumikia wananchi. Dr. Kijaji amesema hayo katika kikao chake cha kwanza na management ya wizara katika ofisi ya wizara Dodoma mara baada ya kuapishwa Ikulu mjini Chamwino. Dr. Kijaji amesema hayo katika kikao chake cha kwanza cha management ya wizara katika ofisi ya wizara Dodoma mara baada ya kuapishwa Ikulu Chamwino. Dr. Kijaji amesema kuwa watendaji wana wajibu wa kuhakikisha wananchi wanapata taarifa sahihi kwa sababu umma wa Tanzania una uchu wa kusikia kinachoendelea duniani, hivyo kabla ya kufungia chombo chochote cha habari ni vema kutekeleza wajibu kwanza. Na kwa upande wa kimataifa, kiongozi wa upinzani nchini Guinea, Cellou Dalein Diallo, ameutaka uongozi wa kijeshi nchini humo kuunda serikali ya mpito na kutangaza muda wa kufanyika uchaguzi. Diallo amesisitiza kuwa jeshi kwa sasa lazima lithibitishe nia yake ya kurejesha mamlaka kwa raia kama walivyoahidi wakati wa mapinduzi dhidi ya Rais Alpha Conde Septemba 5. Diallo amemshutumu Rais Conde aliyeondolewa madarakani kwa kujiangamiza mwenyewe baada ya kuwa na Afrika ya muhula wa tatu madarakani kwa kusema ukomo wa madaraka kikatiba hauna nafasi kwake. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imeandaa semina ya siku mbili kwa makamisa wa michezo ya ligi pamoja na makatibu wa vyama vya mpira wa miguu vya mkoa FA vilivyopo chini ya shirikisho hilo na bodi ya ligi. Semina hiyo imeanza leo kwenye ukumbi wa mikutano uliopo jengo la NSSF Mafao House Ilala, Dar es Salaam na kufunguliwa na makamu wa kwanza wa rais wa TFF Athmani Mnyamlani. Kwa habari zaidi usiache kufuatilia habarileo.co.tz. Jina langu ni Ali Mfaume wa Daily News Digital.